Mwokozi kwake daima. Asante Yesu. Uzima. Imba Yesu. Nimemwona. Yesu, Yesu. Ahadi. Imba Yesu. Nimemwona. Yesu, Yesu. Yesu, Ahadi. Hey. Haleluya. Ahadi zake kweli. Mimi namwamini. Asante Yesu. Ona furahi kwa sababu Yesu mpendwa, uwe nami. Ona furahi kwa sababu Yesu mpendwa, uwe nami Yesu. Ona furahi kwa sababu Yesu mpendwa na rafiki, na rafiki, uwe nami, uwe nami. Hebu imba tena. Ona furahi kwa sababu sina tegemeo lingine. Yesu mpendwa, rafiki mzuri sana, uwe nami. Nafurahi kwa sababu Yesu, Yesu mpendwa, watu wako wanakufurahia Bwana, usiwaache. Hey. Imba Yesu, nimemwona Yesu, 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 twende wapi? Imba Yesu, nimemwona, anapendeza sana. Yesu, Yesu, ahadi. Imba Yesu, sante Yesu, watu wako wanakufurahia Bwana, wamekuja mbele zako Yesu, Yesu, ahadi. Imba Yesu, Yesu, hatuna tegemeo lingine. Yesu, Yesu, yeah.
Kazi kwa siku nyingi, ahadi. Watoto wanakusumbua, ahadi zake kweli, watabadilika tu. Ahadi, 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 ahadi. Usiangalie magonjwa ulionayo, mtazame Yesu. Usiangalie mateso unayopitia leo, mtazame Yesu mwenye ahadi. Usiangalie shida za leo tu, mtazame mwenye ahadi. Aya, inua mikono yako juu, sema ahadi, ahadi. Baba mwenye ahadi, ahadi. Oh, twakupenda Yesu, ahadi. Sikia mpendwa, ahadi zake ni kweli. Yeye hajakuleta bure, ana ahadi nzuri juu ya maisha yako. We muamini tu. Sante Yesu. Oh. Hey, ahadi, ahadi, hey, ahadi, hey, ahadi. Hata kama una shida gani mpendwa, ahadi. Usiangalie shida yako mama, ahadi. Usiangalie utasa ulionao, mtazame mwenye ahadi. Yeye alisema kwamba mtazaa, ahadi. Yeye aliyesema kwamba mtazaa ni yeye, ahadi. Hey, ahadi, ahadi. Hey, ahadi, ahadi. Hey, ahadi, ahadi. Usisikilize sauti za mashetani, hao walishindwa miaka mingi iliyopita. Ahadi, ahadi. We mtazame Bwana Yesu, maana ameangikwa msalabani. Ahadi. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ahadi za kweli. Baba, asante Mungu wa mwanzilishi, maana ahadi zote ulizoweka duniani ulisema utazitimiza mwenyewe. Hukusema ni lini, hukuweka wakati maalum, hukuweka muda utakazozitimiza, lakini ulisema ahadi zote zilizo duniani niliziweka mimi na nitazitimiza mwenyewe. Na kila jambo lililoliweka Bwana Yesu liko na njia yake ya kutokea. Siangalie mateso yako, mwambie Mungu, hata kama huoni dhambi, mwambie mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwanadamu mkosaji, nimejaa mapungufu mengi. Hata kama hujatenda kwa matendo, lakini umetenda kwa mawazo, bado unahesabiwa hatia mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Bwana Yesu, samehe watu wako Baba. Umewaleta Bwana Yesu mbele za mtumishi wako, umewapenda, umetaka wapate kitu, wazifikie ahadi, wafikie ahadi zile ulizoziweka Baba. Wanaziona kwamba ziko mbali, lakini wewe unawatazama tu. Je, wataamini? Je, watasonga karibu na mimi? Je, wataniamini mimi? Na tukimwamini yeye, yeye atazitimiza ahadi, maana ni ahadi zake Bwana. Bwana Yesu, tusamehe Bwana Yesu, utuokoe Baba, utuokoe na yote Bwana, utusamehe Mungu wa mwanzilishi, tutimizie ahadi ulizoziweka Baba, maana we ni mwema Bwana. Asante Baba kwa wema wako Baba, asante kwa msamaha wako Mungu wa mwanzilishi. Jumapili ya leo Baba, tunakwenda kupokea kutoka kwa mtumishi wako Bwana Yesu neno la kutufungua na kutusogeza mbele Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neno lako Baba. Asante Baba kwa upendo mwingi Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante kutupenda Baba. Ulinzi wote huu Mungu wa mwanzilishi Bwana ni kutoka kwako Mungu wa mwanzilishi Baba. Asante Bwana kulinda familia zetu. Asante Bwana Yesu kulinda biashara zetu. Asante Bwana Yesu kutulinda safarini, siku ya sehemu zote tulizokwenda Baba. Si kwamba tuna ujuzi sana, lakini neema yako Baba. Asante kwa ahadi zote Mungu wa mwanzilishi Bwana. Bwana Yesu, tumekutumikia kwa kupenda Bwana.
Tupe kutumikia kwa kupenda Baba. E Mungu uliye hai Baba, roho zetu tunaziweka mikononi mwako Bwana. Baba, wewe ni baba yetu, hatuna baba mwingine. Tunapungukiwa na utukufu, lakini wewe ni baba yetu, hatuna mwingine wa kumuita Bwana. Utusamehe Baba, tunanyenyekea zako Baba. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Haleluya, asante Mungu wa mwanzilishi. Ahadi zake kweli, ahadi zake kweli, ahadi, ahadi, ahadi zake kweli, ahadi, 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 oh, ahadi, ahadi, oh, ahadi, ahadi zako kweli. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na wewe uamini tu atafanya kitu, ahadi zake ni kweli, alisema mwenyewe.
Tu askari.
We are soldiers.
Je, wewe ni askari mwema?
So are you a good soldier?
Wataka uvikwe taji ya uzima kamili, ni askari mwema?
You want to be crowned to get full healing.
Wataka uvikwe taji ya baraka, wewe ni askari mwema?
You want to be crowned with blessings.
Vikwe taji ya amani, wewe ni askari mwema?
You want to be crowned with peace.
Wapiga vita vizuri?
Then how are you fighting?
Au wangeujua umelala ndio wanaandika huyu vita amevipiga
Oh, you're just person who's saying this one has fought the fight and he has completed the journey.
na mwendo ameumaliza na imani ameilinda.
He has also protected the faith.
Ulipiga vita, vita gani ulimaliza?
But what fight is that you have completed?
Na ni mwendo gani umeumaliza?
And which journey have you completed?
Haleluya!
Hallelujah.
Singoje kuandikiwa hivi tu na watu hivi.
Do not wait to be those things to be said to you by people.
Vita amevipiga, oh, mwendo ameumaliza na imani ameilinda.
Oh, he has fought the fight. He has completed the journey. And he has protected the faith.
Imani gani?
Which faith is that?
Haleluya!
Hallelujah.
Imani ipi umeilinda?
Which faith have you protected?
Au ni kuandikiwa tu na watu
Although just writings that read there by people.
kivipi?
How?
Ni mwendo gani umeumaliza?
Or which journey have you completed?
Na ni vita gani umevipiga?
And what fight have you fought?
Haleluya!
Hallelujah.
Vita gani umevipiga
Which fight have you fought?
hapa nyumbani kwako kama mke
At your home maybe?
au kama mume?
Or maybe as a husband?
Ni vita gani umevipiga?
What fight have you fought?
Tusiandikiane tu maandishi.
That's why we should not just write things.
Tunayaandika maana hatuhukumu mtu sisi,
We are writing them because we are not judging anybody.
lakini shahidi ni Mungu.
But then the witness is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisemi tusiandike, tuandike.
I'm not saying that we should not write them.
Huyu vita amevipiga vizuri na huyu mwendo ameumaliza
Oh, he has fought the fight here. And he has also completed the journey.
na imani nayo ameilinda.
And he has also protected the faith.
Si kwamba andikeni, hata kesho andikeni.
You write them, even tomorrow you can do it.
Msije mkasema mtumishi alisema, andikeni.
Or don't say, the servant of God said, no, continue writing them.
Haleluya!
Hallelujah.